Yeah, I want you today to at least learn one thing. If you can just learn one thing today, that will be good progress, because we always say pole pole, you self-improve kidogo kidogo, and that's how your life will be better. So someone asked Mike, how do you get clients? And personally, I get this question a lot. Many people say, Mkumi ni graphic designer, but hakuna clients, hakuna jobs. One thing I can say is, I'm sure kila mtu hapa ako na simu. Na kama uko na simu, that's enough for you to market yourself and to get clients. So this is what I will do if I was you. You have learned how to design a website. So nani ashaunda website yake? You have your website. So the first website unafaa uunde ni website yako, telling us who you are, telling us the skills you have, a little background, kapicha yako hapo. Create a very nice website yako and tell us which skills you are offering. Kama ni web design, tell us you develop websites. If you can have packages hapo. Alafu, you're going to have your portfolio. So you tell us, these are the websites I've done. So someone will ask, what about if I haven't done websites? Then it means you're not serious. Like in 6 months, you haven't done any websites, because you don't have to do paying clients websites. Because Muthoni said you can do pro bono. So pro bono ni nini? Uko na best yako anauzanga viatu, si ndio? Best yako ana website, anapostingi tu WhatsApp status kila siku. Unamwambia cheki, naweza kuundia website noma, uweke hizi maviatu zako na mabei. Mtu akitaka kiatu, anakama na click, anachagua kiatu, anaweka size, anaweka location yake, analipa na M-Pesa, alafu inakuwa delivered, si ndio? Unamundia hiyo website, unamwambia wewe tumia hiyo website. Then hapo kwa hiyo website hapo chini utaandika developed by you, si ndio? So mtu akiclick hapo inaenda kwa website yako, then anaona profile yako. That's how you market yourself. Ukido websites ka hizo tano, what are you doing? Una improve, una increase your portfolio, na pia wewe si unaivia. The more una do websites, the better you become. By the time una do ya tano, utakuwa umeiva. So ukiget client unamshow, cheki nimedo hizi website tano. Then they can trust you with work. But ukienda tu na mdomo unasema, mi ni yule msee na hakuna kitu tunaona, it's going to be difficult. Then social media, WhatsApp status, achana na story ya memes. We have enough memes creators, eh? We have enough. So wewe kwa status yako, we post stories za site kwa Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Take your time to market yourself, put yourself outside there. Because I always tell people, watu wengi wanafikiria sasa mimi saa hii Nairobi, kila mtu atatambua mi naunda sites. You don't even have to compete hapa Nairobi. You can have global clients. Nani alisema lazima udo sites za Wakenya? Kama Wakenya hawataki kukulipa do unataka, si unaweza undia wa TZ sites? You can do sites for clients in Dubai. Personally, I have an IT company with my brother. He normally does most of the coding and I do the marketing. Most of our clients si wa Kenya. Actually, we have clients like in Middle East, because siku hizi kuna Kenyans, they take maids in Kenya, wanawapeleka Middle East. So how do they market their services? They have websites. Actually, hizo sites zao tunaundanga na Kiarabu, because now they are targeting the Arabs so that they can market their services. Then kuna clients in Europe, kuna clients all over. So think globally. Sahi, cause ya internet, the world is a global village. So think global. Si lazima udo jobs that is a Kenya pekee. So another thing I'll talk about is invest in your craft. Hawezi kwa developer, laptop yako ni desktop, ukitoa charger hivi imezima, laptop iko na cell tape, wewe una get do, unaenda sherehe na una laptop. Ukimeet client Unakam na lapi inatokana. Lazima utafute socket. Invest in your craft. Ile do za kwanza utamake, make sure you have a good laptop. Kuwa na machine. Usikuwe na laptop ukifungua tab sita ishahang. Na unasema wewe ni developer. Invest. Invest in your phone. Invest kama ni software you need to use. Pay for it. Kitu ka Canva is very good. Pay for it. Canva ni so saba per month. You find people, yani wewe unataka tu una free trial, unatoka free trial, and you want clients to pay you hundreds of thousands. Doesn't make sense. Invest in your craft. Kuwa msee mwenye ukitokea hivi meeting, unajua kuna venye unaweza tokea meeting hadi client anatii. Anakuuliza, hata akuulizi can you do this, anakuambia tu, anaona tu wewe unaweza. Wewe saa hiyo uko tu yeah. Sasa hiyo unajua ukitoka hapo unapigia Mike, Mike nimeget job but hii ni ngori utanisaidia. But kwa meeting client ameona venye umekam, venye umepull up anajua umse. But ukienda meeting na mashida, hata client anaogopa kukupea deposit. Please, please, invest in yourself. Dunga fiti. Usikam na mashida. I'm telling you the truth. How you present yourself iko na impact to even the pricing na vile clients watakuperceive. So you need to be very intentional about such things. Acha nipige marks hapa kiasi. The other thing, kwako kuwa na wifi, like those simple things, eh? Na pia invest kitu kaa workstation, kuwa na desk yako kwa nyumba, place unaweza kaa uwork. Si ati unapiga job kwa kitanda, like just be professional. Those are some of the things that you need to work on. Wi-Fi, lipia Wi-Fi. I see some people, you want to do jobs, you want to do good jobs, but Wi-Fi ya thao tatu wewe unaona, mi siwezi lipa Wi-Fi. Unasumbua neighbor kusaidia password. And you want to be a developer. It doesn't make sense. The other thing I want you to know is pricing. So let's talk about pricing kidogo. It's a big challenge for new guys entering the market. Wewe unaingia market, unataka kuunda a static website, unaambia client 150K. So hata una site moja, it doesn't make sense. So you need to be realistic. Sisemi ujifinye, but you need to be realistic. Bei inapandanga the more you do jobs. Even Mike, I'm sure the ile do ulilipwa your first site si yenye unalipwa sahi. So we jua price ya services vizuri. Alafu cause what you do iko na different elements, I would advise kuwa na different packages. So let's say static website unaweza sema I have a package for 20K, I have a package for 30K, another one for 40K. Kama ni e-commerce, you can say maybe I have a package for 45K, for 60, for 100K. Then unaambia client hii package iko na this and this and this. Hii iko na hii na hii, inaenda hivyo iki-increase so that client anaweza ona the value na anaweza jua what they are paying for. Kumbuka vitu kama hosting, vitu kama domain when you are pricing. Usikuwe excited umeget client, buda unaweza do site na 10K. Uko, weka do. Akishaweka deposit ndo, mazee, utanitumia do ya domain. Client anakwambia mimi hukuniambia mambo ya domain. Kesho kutwa, bro, utatuma do ya hosting. Don't be disorganized. Piga hesabu zako ujue, hii ni ya domain, hii ni ya hosting, hii ni ya nini. Alafu ukuwe mjanja. Most clients who come and they want new websites, ni nini ingine wanaweza taka? Let me see nani anafikiria chap chap. Client amefungua kampuni, they want a website. What else do they need? Content. What else? Logo, good. Emails.
Posters, brochures, company profile, business cards, letterhead, flyers. Unaona? So wewe unasema mi ni developer, mi na do two sites. Elvis yeye anaambia client, ntakuundia logo, company profile, ntakuundia hizo emails za job, hizo vitu zote. So nani atakuwa anaomoka? Elvis. Juu kila logo iko na bei yake, si ndio? Company profile iko na bei yake, posters iko na bei yake. Wewe una do tu website. So lazima ukuwe mjanja. You need to learn vitu kama graphic design, learn zile vitu zinaendana na web development so that ukuwe mse full stack. Yaani ukuwe mse client akikam kwako, ushaiona wale hawkers anauza peremende but ukidai pliers anakutolea. Eh? So that's how, yani from one client, let me tell you, in freelancing, unajua some people assume you need very many clients. You don't need many clients. Unaweza kuwa na clients wawili na uko set for the whole year, sikudanganyi. Kaa we ni mjanja. 'Cause unaweza ambia huyu client, cheki, I'll run your social media. I'll also support your websites. Wanakulipa per month, si ndio? The other client pia anakulipa hivyo per month. Maybe this one is paying you for social media management, anakulipa maybe kama 15K. For web support anakulipa maybe 10K. That's 25K. If you have two clients, hiyo ni 50K, si ndio? Hiyo si imekutosha? Then sasa hizo zingine ni bonus. So you need to be smart. Unaambia client, okay, nitakuundia logo, nitakuundia business cards, this and this and this. So make sure you know vitu kama hizo graphic design zuokolea. Unaweza pata unakulia graphic design 3 months hujado site. Na we ni developer. Juu do haijuangi penye imetoka. Bora imefika, do wewe ukikam kununua gari hatukuulizangi ati hii do umetoa wapi. Si tunataka hiyo do wewe uchukue gari. So hata kama umeunda logos hadi ukanunua gari. Unajua unaweza nunua gari na logos. You think it's a joke, Elvis? Hata usituambie the most expensive logo. Hebu tuambie tu logo ulilipa ukasikia fit, ulilipa how much? 35K logo. Logo uliunda in how long? 3 days. Sio ni do fiti? Sa imagine amekulipa logo, website nini, unapata uko na do fiti. So acha nipige max, usijali. The other thing you need to look at is when it comes sasa to pricing, kuna watu wanaka mingi wanasema nadai website, mnaelewa na bei, si ndio? Let's say mmeelewa na 50K, anakwambia we anza tu job, nitakurushia kitu. You go unapiga site yako, ukimaliza site jamaa amezima simu. So we uko na site, site si kaa gari yenye huu client asipochukua utauzia mtu mwingine, because the site is tailored for that client. Unapata ume spend maybe one month on a project, then client is not paying. So how do you go about that? Kuna different clients. Kuna clients wakikwambia do itakam, hauna stress. But wengine, I always advise people kuwa na always stand your ground. Kama ni historia deposit, we jua how much you are taking, alafu ndio usiende choma. So let me give you an example. If you are doing a project, let's say project ni ya 50K, unaweza ambia client initial deposit is 40%. Then hiyo job yako you have like three stages. So 40%, once I'm done with stage one, you give 30%. Then once on completion of the job, you pay the final 30%. So what happens? Job ikikwama katikati, let's say client hajalipa after umemada stage 2, wewe ushalipa 70%. So client akiachia job hapo, at least hauendi choma kabisa. You understand? 'Cause hizi ndio vitu zuumiza sana freelancers. Unado job, umedo job ya 50K, Walikuwa wamesema watakulipa in 3 weeks, 3 weeks imepita, 1 month, 2 months. Si mnasikianga watu wamedu hata tenders na gava 2 years mtu hajalipwa. So you need to protect yourself. And one way ni kabla uanze job, mshaelewana, client aeke kwanza deposit. Hiyo inaonyesha commitment na pia at least wewe you'll have money to operate with, because watu wengine they even use their own money kulipia vitu kaa hosting na domain. You do the whole job, alafu client hakulipi. So you need to be very careful about that. The other thing you need to be careful about is the people you collaborate with. Saiji umeivia web design, best yako atakama akwambie, "Hey bro, tunaweza unda hapa site ka Jumia. Na hii site tutamake nayo do. So we do hivi, we unda site. Mi saa tukue partners." You go, mna register company, mmeekewa tax obligations hapo na KRA. Then wewe ndo unadu kila kitu. You are doing the site, you are trying to promote it. Best yako, yeye anatembea tu huko nje, mi ni CEO, mi ni director, hakuna do anatoa. Mnapigwa huko nini penalties na KRA, na wewe uko hapo, you become depressed. Be very careful the people you collaborate with, na ukwe pia mjanja. Sometimes people will just come to use you. Mtu anakuambia, sijui niundie site hivi hivi. Even your relatives, like, let them know hii ni biashara. Sawa? Because there's no way wewe umespend your time, effort, you have invested a lot in your craft, sleepless nights, developers hawalalangi. So, alafu mtu anakama anataka umuundie site free juu ye ni kuzo zi, unamwambia wewe kuzo, hii ni job. Ndio hii rates zangu. So, have your nini rates zako pia unafaa kuwa nazo vizuri sana na ujue which services you are offering. Another thing, many people focus on developing new websites. But one of the challenges watu wengi huko nazo ni waliundiwa sites na watu incompetent. So, company iko na site, but site ni slow ama site haifulfill zile needs wanataka. So you need to be smart. Sometimes you can pitch to people, they have a website, but wewe unaona hii site kuna shida fulani. Ushaenda kudu kitu kwa site fulani alafu unaona maybe the payment process is too long. Like unaona tu kuna kashida fulani. So unaweza ambia say cheki hii site yenyu iko na shida fulani, I can solve this. The way tuliambiwa, it's all about problem solving. So una solve shida. The fact that company iko na site haimaanishi they can't have you, they can't be your client. Wanaweza kuwa na site but hiyo site haiwabambi. Ama walido your site 5 years ago, sasa vitu zimechange. Unaambia I can revamp your site. So that's also another option, cause si lazima ati kila mtu sasa aende kudevelop sites. Then kuna vitu kaa kudevelop APIs. You can develop APIs na unauza, ama you have some subscription services. People subscribe and they use your APIs. So lazima ukuwe mjanja kwa hii field, because this field has a lot of people and people are not sleeping. Kina Mike hapa, they are not sleeping. So if you come to sleep, my friend, utakuwa developer. Kuna developers wanoma sana. Mtu ako na skills, mtu anaweza kuundia site hadi utii, but they don't have clients. It's because of hizo vitu ndogo ndogo. Personal branding, how you market yourself, anywhere you go. Acha watu wajue, mi unda site. Mi unda site. Like, anywhere you go, hata ukienda ruracio, acha watu wajue, uliona yule jamaa anaongea mingi ati anaunda website. Let people know, because referrals work like this. Mtu anakam kwa ofisi, kama pale ofisi ya gava, anasema, natafuta mtu anaunda website. Then wewe unakumbuka, Elvis anaundanga site. Naonanga kila siku anatupostia kwa status. Unamwambia, by the way, kuna best yangu anaundanga site. Unamwonyesha status ya Elvis, unaona? Hii aliunda, hii, hii, hii. Ana click, anaenda kwa profile, anaenda website ya Elvis, anaona, by the way, mse, naweza mjaribu. That's how you get clients. Referrals. How you get referrals is through the jobs you do. The most important thing ni ukido job, we ipige na roho moja, huo client akuwe satisfied.
Huo client atakuletea client mwingine na au atakuletea wengine na wengine. Otherwise you'll just be marketing na utakuwa una get return clients. Return clients are the best. For those, like for me, SportPesa ikikam, because I was in campus, I don't know who saw the first site. Nani aliona the first, venye SportPesa ilikam, the first site? Uliona? It was, yani ilikuwa kitu ingine nika imeundwa na nini? Ni kama ni mtoi alienda ka code. It was a plain site. Ilikuwa like for the games, those who know betting, I don't advocate for betting, but for illustration purposes, ilikuwa tu kama ni Man U, Arsenal, home, draw, away. Next game, home, draw, away. It was just a basic site hivyo. Then when they started getting clients, ilikuwa inapigwa upgrades. So inapigwa upgrade. Now they introduce goal, no goal. They introduce the other things. Half time, nini, nini. Hadi sasa hivi venye imedevelop. So if the first person waliwork vizuri, if these guys want to upgrade, si wanamrudia tu. Wanamwambia we. Na saa yes, anajua pia SportPesa do inaingia. So hata yeye rates zake zinaenda juu. Zinaenda juu. Cause hakuna vile client wako sasa anaingiza millions per day na bado mko zile. So inaendanga tu ikipa. So if you work with a client well, mnaweza work journey na client, unapata like the people who do these sites bigi, kina Safaricom na nini, those companies, like they are just, okay, we are introducing a new thing, wanarudi. Next month they have a new project, wanarudi. So it's not always that you unado two website once na hiyo story inaisha. Nikimalizia, leo umeambiwa personal financing, personal finances and personal choices. Sometimes unaweza do job, let me tell you, hii story ya tech inakuanga, hii story ya freelancing inakuanga funny sana. Unaweza do job leo ya 20K, kesho una do job ya 300K. Kama pesa ni ya kukustua, my friend, utapata you are wasting that money, then ukae 2 months huja get client. So you need to be very careful with your finances. Separate those za job na do zako personal. So kama kuna mtu ako na swali, you can ask.
Any question?